Ni kijana wa Kitanzania aliyejiajiri katika shughuli za uchapaji. Hadi kufika alipo, safari yake ya kielimu ni barabara tambarare, milima, mabonde na viunzi mbalimbali ambavyo aliweza kuvuka.
Jina langu kamili naitwa Japhet Leonard Martin Mwanakusya.
Naam, ni mkazi wa kwa hapa Dar. Una muda gani sasa au wapi kabisa ni nyumbani?
Okay. Mimi hapa Dar es Salaam makazi yangu ni ya Temeke, lakini mahala nilikozaliwa nimezaliwa mkoa wa Rukwa, wilaya ya Kalambo. Kipindi hicho ilikuwa ni wilaya ya Sumbawanga vijijini. Mimi shule ya msingi nilianzia kule kule kijijini kwetu. Nimezaliwa, kijiji nilichozaliwa ni Singiwe, wilaya ya Kalambo kwa sasa, na nilianza shule ya msingi pale mwaka 1992, 97 mpaka mwaka 2003. Kwa kweli siwezi nikasema vibaya, kwa wazazi wangu walikuwa supportive sana, walikuwa wanaweza support sana. Ila kwa uwezo wao kwa kipindi kile, kwa sababu mimi baba yangu alisema kwamba hata kama sina hela, uendapo hata kama utafaulu kwenda shule ya serikali. Kipindi kile kulikuwa na shule za serikali zilikuwa chache sana, kwa sababu shule za kata zilikuwa hazijaanza. Kwa hiyo mimi baada ya mtihani sikufanya vizuri actually.
Akiwa shule ya msingi, wazazi walijitahidi kwa uwezo wao kumpa mahitaji ya shule licha ya changamoto na hali za kimaisha kwa kuwa na kipato cha chini.
Nakumbuka mimi nimeanza shule ya msingi tulikuwa nilipa ada. Kwa nilipa ada, nilipa ada mpaka 1500 mara ya mwisho. Lakini tulikuwa tunafukuzwa ada. Mimi na dada yangu tulikuwa wawili tunasoma. Kwa hiyo tulikuwa tunafukuzwa ada, yani ilikuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo na pia kuafodi baadhi ya vitu ilikuwa ni shida. Kwa mfano, baadhi utakuta unakosa madaftari, unakuta viatu. Nikupe mfano mmoja. Mimi nimeanza siku ya kwanza naenda kwanza niliambiwa hivi, siku naenda shule kwanza, baba ananiambia, wewe wafuate hao wakakuandikisha, muandikisheni jina fulani. Sasa yani si kwamba alikuwa hajai, lakini sasa nionekana hivyo. Na nilienda nilikuwa sijavaa kitu mguuni. Na nilikuwa sina uniform wala nini. Nikaanza shule. Uniform kuja kununulia baadaye sana kwa shida, na nilikuwa sina viatu. Kwa hiyo viatu nilivyokuwa navaa viatu ni zile katambuga tunaita kule kwetu. Sijajua wengine wanahitaji zile sandals zinazotengenezwa kwa matairi. Sasa ile unaivaa shule, kanisani, shamba na kuchunga. Mpaka nifika darasa la 4 primary, uniform pia ilikuwa changamoto. Uniform nakumbuka baba yangu mimi, mama alichukua suruali ya baba yangu. Ilikuwa nafanania kuwa na uniform, akaikata, wakaishona humu kidogo, hiyo ikawa ndio kaptula ya kuvaa, unaifunga vizuri, unavaa kwenda shule. Nifaulu vizuri kwa kipindi kile. Ila pamoja na changamoto zile, kwa shule yangu nilikuwa mtu wa 4. Darasa la 7 sikufanya vizuri, na hicho kitu ni kitu ambacho mpaka leo nashangaa why sikufanya vizuri, nikili. Na baada ya kutofanya vizuri sikutaka nirudie shule. Baba yangu akasema kwa chochote kile nilicho nacho nitakiuza kwa ajili ya wewe kwenda shule. Yes, aliuza shamba na alikuwa na ng'ombe nafikiri, kauza, nikaenda shule. Kipindi kile tulikuwa tunalipa ada 85,000, ilikuwa ada kubwa sana. Kwa hiyo ile pale ada ilikuwa inalipwa, na kwa sababu ile ilikuwa ni shule ambayo ni ya private, lakini ilikuwa na chini ya shirika la Marekani, kuna share ya ada ilikuwa inalipwa na shirika moja, na shirika sasa sijajua ni nani. Kwa hiyo ndio maana tukawa tunapunguziwa. Kwa hiyo ikawa hivyo, na kuna mtu mmoja alikuwa ni ndugu rafiki wa baba, alikuwa pia na support sana. Kwa hiyo ikawa sio shida. Ila cha kushangaza form 4 sikufanya vizuri tena. Pamoja na kwamba nilikuwa nafanya vizuri sana darasani, sikufanya vizuri tena form 4. Nilipata 4 ya 26 nafikiri.
Kulingana na maendeleo ya taaluma na kuwa na ufaulu mzuri, baada ya mtihani wa mock, shirika moja liliwachukua wanafunzi baadhi na kuwafanyia usaili, akawa miongoni mwa wanafunzi waliofanya vizuri na hivyo kupelekwa mafunzoni kwa ajili ya kupata kazi ya muda ya kufundisha.
Baada ya kumaliza form 4 nilichukuliwa na shirika moja. Nilifanya interview tu, nimefanya interview na ile shirika kabla ya kufanya mtihani. Kwa hiyo nafanya mtihani huku nimefanya interview na wale watu, matokeo yanatoka ya interview na tayari niko kwenye mtihani nimepita. Nikaenda kufanya na wale watu kazi. Kazi ile ilikuwa ya kufundisha watu wa pre-form 1, kuwafundisha watu Kiingereza kabla ya kuingia kidato cha kwanza. Na kufundisha
Pengine kwa nini walikuchagua wewe?
Niseme ukweli, kwa viwango vya kawaida vya kibinadamu I was good. Ilikuwa nilipofanya interview nilichukuliwa pale mara ya kwanza kabisa kutoka nje ya mkoa wangu na wilaya yangu pengine, ilikuwa mwaka ule.
Baada ya kumaliza sasa form 4.
Nakumbuka ilikuwa 2007 nafikiri Oktoba. Nilitoka pale kwenda Iringa, nilikuwa recruit nyingine na kwenda kufanya recruitment ya jinsi ya kufundisha. Nilifanya recruitment kama ya miezi miwili. Baada ya kufanya recruitment ile, baada ya sasa kufaulu ile interview, baada ya ile interview kufanya vizuri, nikapelekwa katika moja ya hizo shule za hao watu waliokuwa zilikuwa zimeisha shule nyingi. Nikapelekwa moja ya shule ambazo zipo mkoa wa Ruvuma, wilaya Mbinga huko ndani ndani kidogo.
Pengine hawakukuuliza vyeti vyako na matokeo yako wakati wanakupa kazi.
Nishafanya interview, nimepasi au tena kuwa ni kwa sababu ni waliona uwezo wangu kwa sababu interview ilikuwa ni ya kufundisha. Unafundisha, tulinifundisha interview unafundisha kwa sababu wale watu walikuwa ni wazungu, wapo very competent, wanafuatia kila nyendo na kila tabia na kila kitu.
Pengine nafasi kumradhi.
Interview unafanya mwezi mzima. Mwezi mzima maana yake kwa unafanya interview ya practical darasani. Mwezi mzima unafanya follow up, wanaandika marks. Kwa hiyo ilitosha kabisa kujua kwamba uwezo wangu upoje. Kwa hiyo ilikuwa haina ya doubt kwamba maybe bring a certificate. No, no, hapana.
Vipi kwa upande wa maslahi pia?
Maslahi hapana, yalikuwa sio makubwa. Maslahi yalikuwa madogo. Yalikuwa sio madogo. Yalikuwa sio makubwa, maslahi yalikuwa chini sana. Kitu kikubwa ambacho walikuwa wanajitahidi kwamba walikuwa wanakupa makazi na chakula. Kwa mimi kile kiasi nilichokuwa nakipata kwa umri wangu, sikuwa na mambo mengi. Nilichokuwa nakifanya ni kitu kimoja. Yalikuwa ndo maisha yangu. Kwa hiyo kile kilichokuwa kinapatikana nilikuwa nakisave kama kilivyo.
Na ulifanya kwa muda gani hapo?
For almost 4, 4, 3, miaka mitatu minne.
Oh, sawa sawa. Baada ya hapo sasa tueleze pia kipi tena kikakutoa hapo au ilitokea nini na ukaenda ulielekea uelekeo gani?
Okay. Sasa hapo, okay, fine.
Yes.
Baada ya kutoka pale, mimi nilichokifanya ni baada ya kutoka pale, kwanza kutoka pale sikutaka kutoka. Aliyenitoa pale ni rafiki yangu huyu. Alitafuta sana. Kwanza wazazi walishanitafuta sana, baba alishanitafuta sana. Nilikuwa sitaki kabisa kurudi. Nataka nirudi nyumbani nikiwa na hela ya kutosha. Sababu kwenda kufanya kuikomboa familia yangu kulingana na hali ya maisha.
Kwani wakati unaondoka haukuaga wazazi?
Wazazi niliwaaga kwa nilipata baraka.
Ah.
Sasa kipindi kile mawasiliano ilikuwa ngumu. Sijajua watu wengine mliokulia mijini, lakini sisi kipindi kile kwanza mtu anatoa simu wapi? Na mtu aliyefanya kazi kubwa ya kunitafuta alikuwa ni huyu rafiki yangu ili nirudi shule.
Tuendelee.
Akasema rudi shule. Nikalitafakari kile kwamba hii swala ni zuri. Nikafanya maandalizi. Baada ya hapo, baada ya kufanya maandalizi nikarudi nyumbani, nikawaga kule watu waajiri wangu. Baada ya hapo nikarudi nyumbani kuambia mimi nataka nirudi shule.
Japhet akarudi shule kuendelea na masomo, na kwa kuanza akarudia baadhi ya mitihani ya kidato cha 4 ili kupata alama zitakazomwezesha kuendelea na masomo ya kidato cha 5.
Nikataka nifanye vitu vyote at once. Nirudie mtihani huku nasoma advance na nini so mwaka huu. Mwalimu mmoja nilimfuata mwalimu mmoja hivi nikamshirikisha, akasema hichi kitu ni kigumu sana. Itakupa shida. Mimi nikaamua kufanyaje? Nikaamua kusikiza ushauri wake. Akasema shika kitu kimoja itakusaidia. Nikaamua kubaki na swala la mtihani. Kwa hiyo nikawa nilichokifanya nikasajili masomo machache. Nikasajili masomo matatu. Nilikuwa nawaza sana kwenda advance, ilikuwa kwanza masomo ya A level. Wakati imefika mwezi wa 8 mwanzoni ndo nikaanza kujiandaa na mtihani wa kidato cha 4.
Ya mtihani
Sisomi kidato cha, nasoma masomo ya kidato cha 5 tena serious kabisa.
wewe mwenyewe umeamua.
Mimi mwenyewe tena natafuta watu ambao kule na kesha nao nasoma. Ila ilipofika mwezi wa 8 nikaanza kujiandaa na mtihani.
Ndio ukaanza kujiandaa sana mtihani wa kidato cha 4.
Nikaanza kukusanya material huku na huku, nikaanza serious. Mwezi wa 8 nikasoma, wa 9. Wa 10 tarehe 3 nikafanya mtihani. Mtihani yangu ilikuwa ndani ya wiki moja. Ikabaki practical ya biology moja. Nikaenda kuimalizia. Matokeo yametoka tu. Matokeo mimi sehemu kitu nilichofanyia mtihani nilifaulu, tufaulu wawili. Mimi nilikuwa nimefaulu na credit zangu zote. Nikarudi sasa nikaanza sasa serious. Sasa niingie kidato cha 5. Nikaenda kusajili kuenda kuanza masomo ya kidato cha 5 rasmi, kulipa ada sasa, kulipa ada.
Kidato cha 5 kwa mfumo gani?
Si hapo ndani nimeanza kidato cha 5. Hela ilipatikanaje?
Kumbuka kule nilikuwa sha save kiasi. Alafu wazazi wakanisupport kiasi, walinakumbuka waliuza ng'ombe kunisupport. Baada ya hapo muda ulivyoisha ada nikawa sina. Nilikaa kama miezi mitano tena, miezi mitano au sita siingi darasani. Nienda kwa mkuu wa shule nikamwambia hali halisi ya maisha ninayopitia na kila kitu, akaelewa. Kwa hiyo ilivyofika tu nikuja kwenda kufanya mtihani wa form 5 wa kuingia kidato cha sita. Mimi ninamshukuru Mungu nilifanikiwa nikaingia kidato cha tano, cha sita. Kidato cha sita nikaja kufanya vizuri moko, nifanya vizuri sana. Pia kidato cha mtihani wa mwisho of course Mungu alikuwa mkubwa, nifanya vizuri sana pia.
Matokeo yake ya kidato cha sita yakatoka na Japhet alifanya vizuri.
Matokeo ya kidato cha sita yametoka kati nipo kwa mujibu wa sheria JKT Maramba. Ni kwa mujibu wa sheria na kutoka kule haikuwa full shangwe. 0% kwa kipindi kile, sijajua kwa sasa, 0% kwa kipindi kile ilikuwa inajumlisha meals and accommodation pamoja na stationery labda na researches na vitu vingine kwa watu wa science. Fedha za kujikimu kwa ada unakuwa unajitegemea, kwa sababu ina maana hapo kwa hapo ulikuwa ada unalipa yote, lakini fedha za kujikimu unapewa. Nilifaa chuo kikuu cha Dodoma. Chuo kikuu cha Dodoma pale nichaguliwa masomo ya nifaulu Bachelor of Science in Nursing mara ya kwanza, lakini sikupata mkopo. Na vigezo vingine walikuwa wanasema si vitu gani gani hata sijui, lakini hivyo it was unlucky to me. Sasa hapo ikawa mtihani. Nitaendaje shule kule ada inatakiwa, kwa sababu ada yake kipindi kile ilikuwa 1,200,000 nafikiri. Sasa hapa ndo maisha yanapoanza, maisha yenyewe matamu, chungu na tamu ya shule ilianzia pale. Admission letter ilikuwa inazungumza kwamba inatakiwa uwe ulipe ada ndio upe usaini mkopo, ndio ilivyokuwa kwa utaratibu wa chuo. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo sasa ilibidi nisubiri nione nitapata hela kiasi cha kulipa. Kwa mfano ulikuwa kulipa kuna hela ile ya awali kabla ya ada, kuna hela ya awali kama ilikuwa kama 244,000 kipindi kile wao. Hapo ilikuwa sasa chuo kimefungua tarehe 18. Mimi niko nyumbani mpaka Novemba. Mpaka Novemba no, mwezi Oktoba tarehe 18 chuo kimefungua.
Tarehe 18 mwezi gani? Ndio.
Sawa, lakini mimi mpaka Novemba niko nyumbani. Na struggle jinsi ya kupata hela hakuna. Shirikisha wazazi nao wanasema kwa kweli hali sio nzuri. Huku na huku muda unaenda, nikasema tukakaa chini na rafiki yangu mmoja, rafiki yangu my favorite friend, my fiance, yes. Alikuwa rafiki yangu, sasa hivi ni mchumba. Sasa nikabidi nifanyaje? Akanishauri akasema ukiahirisha mwaka itakuwa kitu kibaya sana. Nenda chuo. Na mimi nikasema yes, siwezi kupostpone mwaka. Nakumbuka wengi waliokuwa wamekosa mkopo mwaka huu waliahirisha. Nikasema mimi siwezi kuahirisha, ikabidi niende. Wakati naenda sasa nitaendaje? Hela hata sina, hata buku sina kuanzia.
Hapo uko Mbeya bado.
Hapo niko Mbeya. Akasema mimi nitakopa kwa mtu shilingi 100,000. Nikasema hamna shida. Akanikopea shilingi 100,000 kwa mtu. Niende, jinsi ya kulipa itajulikana mbele kwa mbele.
Sawa sawa.
Nikaenda chuo. Nikaamua mara ya kwanza kwenda Dodoma na mara ya kwanza kufika kwenda chuo kikuu cha Dodoma. Mmoja wapo akanipokea, akanibeba.
Ukisema kubeba ni nini kwa lugha ya
Kubeba maana yake kwa lugha ya chuo kubeba ni kwamba mtu anakuamua kuaccommodate kwenye kitanda chake, mnakuwa mnashare kitanda kimoja. Mnakaa room moja na kitanda kimoja mnashare.
Japo si halali
Si kitu halali, lakini sasa ilibidi iwe hivyo mazingira.
kulingana na mazingira. Sawa.
Kutokana na kuchelewa masomo, akashauriwa abadili kozi ya kusoma kwani hakuwa tayari kurudia mwaka.
Ikabidi nikubali kwa sababu wale ndio wenyewe wenyeji na wanajua kila kitu. Kwa hiyo yule akampigia director of undergraduate, akanielekeleza kila kitu, nikaenda kwa director of undergraduate akabadili kozi, akasema kozi iliyopo sasa hivi ambayo ni mpya hapa ambao hawajafika mbali, akasema hii hapa ambayo sasa ndio isoma mpaka leo. Kozi niliyosoma ilikuwa Bachelor of Science in Biology, ambayo
Shahada ya awali ya sayansi katika biolojia.
sayansi ya biolojia na viumbe.
Sawa.
Sasa kule wakati huo nimeanza hizo movement, Sijasajiliwa.
Hutambuliki na mfumo wa chuo.
Sitambuliki na mfumo, naenda tu. Ila imani ni kubwa kwamba mimi nitafanya nini? Nitasoma. Sasa yule rafiki yangu akaniambia kwamba basi sasa baada ya kuja kujoin na wao watu wa kozi yangu ambao sasa nimepelekwa, wewe unatokea wapi? Nikasema mimi, nikamweleza hali halisi, akasema njoo nikubebe, wewe unatokea na mimi room moja kama mwezi mmoja. Huku naenda darasani, yani sijui itasajiliwa lini. Hapo nimeenda chuo mwezi ulishapita, sijasajiliwa mwezi wa pili. Kwa hiyo huku na huku ikabidi sasa wazazi kuwasiliana nao, wakasema sasa inabidi tuuze ile shamba ambalo nilikuwa na kama eka 16. Niliuza kwa bei hasara sana milioni 1. Ikabidi hiyo hela yote milioni 1 nitumie kwa ajili ya kufanya registration, usajili. Nikafanya usajili. Tarehe 3 Desemba nikafanya usajili. Sijawahi kufanya mtihani hata mmoja, yani mpaka semester, kama mnavyojua kwa chuo kikuu watu wameanza ile test 1, test za kwanza. Manake kukusanya coursework tayari walishafanya kwa sehemu kubwa.
Japhet akapeleka maombi kwa mkuu wa idara ili asaidiwe kupewa mtihani ya majaribio ili apate alama zitakazomwezesha kufanya mtihani wa mwisho.
Jioni ya siku hiyo akasema, naomba uandike barua ufanye commitment kwamba hautafeli. Wakanionya pia kwamba kwa kweli sisi kukusajili sijui kama itakuwa jambo zuri kwa sababu utafeli, wenzako wako mbali. Wenzako wako mbali sana. Nikamwambia mimi nitafaulu. Kutoka pale nikawa naruhusiwa kufanya testi na kufanya assignment na kila kitu. Tunafika mwisho wa semester nikafanya mtihani, matokeo yametoka, nikawa sijafanya vizuri kozi mbili. Katika kozi 7, kozi mbili sijafanya vizuri. Ikabidi matokeo ile ni print, nikampelekea yule dini, nikampeleka na kwa idara, akasema yes. Sasa wewe umefaulu vizuri. Kwa hapa ulifanya hivi, umefaulu vizuri. Kwa sababu nilipata kama kala, yani sikuwa na kala ila I mean C. Ila hayo kozi mbili hizo ndio sikufanya vizuri. Akasema sio mbaya, tunajua kwamba utakuwa kwa kama umefanya hivi, hizi kozi zitakuja kuziondoa baadaye huko. Semester ya pili, jinsi ya kulipa ada yenyewe ikawa kazi ngumu tena. Kwa kazi ngumu sana. Ilileta shida semester ya pili. Semester ya pili imeanza na nyinyi nikachelewa. Lakini ilikuwa kila semester lazima uupdate registration yako. Yaani uende ku update. Kwa hiyo nikawa sija update registration yangu. Kwa hiyo baadhi ya vitu nilikuwa siwezi kupata. Kwa hiyo ikabidi niwe naishi kwenye room yangu lakini na share kitanda na mtu. Ikabidi baba yangu akakope hela ya za riba, kwa riba, na dhamana ni nyumba yake anayoishi yeye. Nilikuwa na
Baada ya hapo aliingia mwaka wa pili.
mwaka wa pili sikufanya usajili kabisa. Nilichokifanya, nilienda kwa mkuu wa idara. Naomba tu Mungu awabariki watu wa idara, walinibeba. Semesta ya pili imefika sijafanya usajili.
Na vipi kwa upande wa bodi ya mikopo, bado walikuwa wanakupa fedha yako?
Bodi ya mkopo sasa kule nishasahau kwa sababu mimi sikufanya usajili kwa wakati, jina likawa lisharudishwa. Kwa hiyo hicho kitu nikawa nishapoteza uhalali wa kuwa mnufaika wa bodi.
Sawa sawa.
Wakati natafuta ada ya kwenda ili nikalipe ada hiyo semista ya pili, at least nilipe ada. Nilikuja huku Dar es Salaam kwa rafiki yangu. Sasa pale nilipokuwa naishi nikabidi nimfuate jamaa mmoja, nikamwelezea scenario yangu. Tukaenda kanisani kwetu inaweza ikatatuliwa kirahisi tu ikaisha. Tumeenda Jumapili ile bwana kanisani. Yule bwana alikuwa ni mtu wa ni una ushawishi kwa sababu alikuwa katibu wa vijana, sio kwa kiongozi wa vijana. Watu wengi wenye uhitaji walisaidiwa pale. Mimi nikaona jina langu haliitwi wala hitaji. Ikapita hivyo bila sina cha kufanya. Ikawa imeisha. Wazo likaja, nikasema ngoja niende ofisi ya waziri mkuu. Wakati unaenda ofisi ya waziri mkuu tayari chuo kishafungua, semista ya pili inaanza. Semista ya pili inaanza, mimi sijaenda chuo, ni mwezi wa karibia unaisha mwezi. Natafuta ada, nikashindwa. Sasa baadaye ikaja kuchange ratiba. Nilipofika pale akasema ratiba imechange, waziri ana majukumu mengine, labda tukudirect uende Wizara ya Elimu, utaenda kumuona mtu fulani.
Ana majukumu mengine yake.
Sikumkuta, ila nilipokelewa na walisema kamuone katibu. Sasa kama ndio alikuwa katibu au nani, lakini sijui, ila sikupokelewa vizuri. Hivyo ndio ninavyoweza kusema. Baada ya hapo Nilichofanya, yule rafiki yangu nimekwambia, yule aliyonipa hela ile Sofia, akabidi yeye alikuwa sasa kipindi hicho ameanza chuo mwaka wa kwanza hapa hapa Dar es Salaam. Mungu yeye alimsaidia akapata 100% ya akawa mnufaika wa bodi na akapata 100%. Akasema wewe tufanye kama tunavyofanyaga siku zote. Akanipigia simu akaniambia kwamba nenda chuo na kutumia hela. Akanitumia shilingi 100,000. Ikabidi nirudi shule. Kwenda shule sina hela bado. Nikarudi shule hivyo hivyo. Kwa hiyo nimefika pale chuo nikaendelea na hayo maisha kama kawaida nilivyokuwa nakwambia. Nafanya mitihani lakini siwezi kaona matokeo yangu. Nafanya mitihani siwezi kuona mpaka semesta ikaisha. Semesta imeisha,
Bado tena ukarudi kwa mkuu wa idara vile vile.
mkuu wa idara hivi.
Hongera sana.
Mimi nilikuwa nimepangiwa kwenda kufanya field Nimri. Nilipangiwa Nimri Tanga. Nifanya field yangu huku nilikuwa niwezeshwa na wenzangu. Wenzangu niliokuwa nao ndio walibeba, na kiasi kidogo nilikuwa napata kutoka nyumbani, kutoka kwenye familia. Ndio wanisaidia. Lakini katika yote kwa yote siwezi nikasahau kuna mtu anaitwa Hemed Daudi Stanley. Na rafiki yake mmoja alikuwa anaitwa Nyahoga Yakobo. Wazazi walifanya fanya mambo huko wakanitumia.
Sawa, kwa hakukosa.
Sasa pale sasa wazazi ndio walikuwa sasa waliuza kila vitu vingi vya yani ardhi yao na vitu vingi walivyokuwa navyo. Kwa kweli walibaki bankrupt. Waliuza each and everything. Kila kitu. Mwaka uliofuata baada ya hapo, mwaka uliofuata mwaka wa tatu sikumbuki hela nilipata, lakini nafikiri wazazi pia walikuwa walipata vihela hivyo tena nikalipa sasa ada karibia ya kumaliza yote. Kwa mwaka wa tatu nilikuwa comfortable, sikuwa na shida, ni walinisaidia. Lakini sasa kumbuka wale vijana bado wanaisupport. Mwaka wa pili, wa tatu wote nisikuwa na shida kubwa, support ilikuwa kubwa kutoka kwa yule rafiki yangu Sofia, na sasa hivi ni mtu ambaye nipo mbioni kumuoa.
Na mwaka wa tatu akamaliza masomo.
Baada ya kumaliza chuo kikuu nilirudi nyumbani. Nikarudi nyumbani, baada ya kurudi nyumbani nikaa of course almost mwezi mmoja. Baada ya kumaliza mwezi kule nikawasaidia kazi wazazi za kilimo. Baada ya hapo nikaamua kurudi huku.
Na baada ya kumaliza lilifuata suala la ajira.
Nikaamua kutoka kule kuja Dar es Salaam kwa rafiki yangu yule Adabet, akanipokea. Na then alikuwa anaishi Bagamoyo. Sasa nilipofika pale nikamueleza hali ya bwana, nimekuja huku lakini nataka tu nipambane. Akawa nakaa kwake anapoishi huko Bagamoyo, lakini yeye akawa huku Dar es Salaam wapo na wenzia wawili wamefungua ofisi. Ofisi ni nini? Printing.
Amini uchapaji.
Uchapaji, yes. Baada ya hapo nikawa ninajifunza printing inakuwaje. Kwanza kuijua kompyuta kwa undani vizuri. Na baada ya mwaka mmoja nikawa nimekuwa mzoefu sana na kujua vitu vingi sana. Baadaye nikaja kuwa ni mzoefu sasa na vitu vingi, nikawajua vitu vingi, nikawa na ushiriki na maamuzi ya ofisi na vitu vingine, nikafika hatua ambayo ni nzuri sana. Na baadaye sasa kimaslahi nikawa na demand vitu vingi sana. Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu kama bwana, sasa mimi nabidi nitafute namna mimi nijitegemee. Tuliongea tu kirafiki na kindugu. Basi akasema kila la heri. Kutoka pale tumefanya vitu vikubwa.
Japhet anajivunia kujiajiri katika shughuli ya uchapaji.
Pamoja na changamoto ya ajira na vitu hivi hapa na pale, namshukuru Mungu, siwezi kumlaumu kwa chochote wala kulaumu. Mambo yote yanaenda, mambo kwa sehemu kubwa yanaenda vizuri. Ndoto yangu ni kuja kujenga hospitali kubwa. Naomba hata unapoenda wewe unaniombea na wewe unaliombea. Najenga kuja kujenga hospitali kubwa ambayo mimi nimesoma masuala haya ambayo nataka nisaidie jamii. Hospitali ambayo itaisaidia watu ambao wana uwezo wa chini na wa juu, ambayo haitakuwa na gharama ya mtu kutibiwa. Natamani hicho kitu kije kifanyike na nafikiri kitafanyika, kwa sababu struggles zote ambazo zimepita nafikiri kuwa ni Mungu nifikishe hapa.
Kwa hiyo kupitia interview nafikiri naomba iwe rekodi kwamba Mungu atuwezeshe tuje tuzione hizo siku na iwe hivyo. Ndoto yangu kubwa ndo hiyo. Nikishindwa mimi, nisizani kama nitashindwa, mwanangu hajaifanya.
Angela Mondi, Hello Weekend.
Azam TV, burudani kwa wote.